Haya, kipindi zoezi hilo linaendelea, kutakuwa na mlipuko kidogo wa risasi. Tuwe tu baridi za amani. Tumeelewana wananchi? Msiwe na pressure wala msiwe na wasiwasi eh? Twende baba. Makofi. Nzuri, nzuri. Makofi mengi. Asante. Haya, Mheshimiwa mgeni rasmi tukae. Asante. Paredi limepita mbele ya mgeni rasmi na kutoa salamu ya heshima kwa mwendo wa pole. Sasa mgeni rasmi tunataka tuone mwendo wa haraka. Tayari umeshabadilika kutoka mwendo wa pole, sasa wanakwenda mwendo wa haraka na tayari kuja kutoa salamu ya heshima kwa mgeni rasmi. Makofi mengi kwao. Tujiandae mgeni rasmi kwa kupokea salamu ya heshima.
Huyo Maulidi Lwamko amenyoka kweli kweli kutoka makofi mengi kwake. Mnaweza mkarusha mbele lakini sio ya mawe, ya karatasi. Tumeelewana? Namba 3 hiyo. Nzuri. Asante. Ahidi kwa dhati na kwa moyo wangu wote, kwa kweli natamka kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Amiri Jeshi Mkuu na kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba nitakuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitatumikia nchi yangu kwa kulinda, kwa kutetea uhuru wake na uchumi wake. Tena nakubali kutii sheria, kanuni na amri zote zilizopo na zitakazotolewa mara kwa mara. Vipindi tofauti tofauti kwenye mafunzo yetu. Kwa hiyo miongoni mwa mafunzo hayo yaliyotolewa kulikuwa na baadhi ya vijana wetu walifanya vizuri zaidi, lakini wengine walikuwa na nidhamu zaidi. Kwa hiyo kuna zawadi hapa kidogo utawakabidhi. Mshindi wetu wa medani Salma Omari Lipakacha. Makofi mengi kwake. Geukia kamera kule. Makofi mengi. Asante. Sogea mbele kidogo. Huyo mheshimiwa mgeni rasmi, kaka yake au dada yake diwani wa viti maalumu wa Tingi Neema Simba, huyo ndo kaka yake. Nafikiri unanitambua. Makofi mengi kwake. Huyo kidogo ndo alionyesha uwamba wa kutoboa kidogo kwenye target sasi nyingi. Makofi mengi kwake. Msimuone mdogo ndo aliweza kuhimili vishindo huyo. Asante. Ndo mshindi wetu wa jumla wa mambo yote hayo, na ndiyo paredi kamanda wetu. Makofi mengi kwake. Ni kijana wa hapa hapa Mavuji huyo. Haya. Asante. Makofi mengi kwake.
Mavuji, kwa kibali chako tunaomba tukusomee.
Risala ya wahitimu wa mafunzo ya jeshi la akiba yaliyofanyika tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2023 katika kijiji cha Mavuji, wilaya ya Kilwa, mkoa wa Lindi, intake ya 15. Utangulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Kilwa, viongozi waalikwa, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kilwa, wafanyakazi wa idara mbalimbali, waandishi wa habari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya na kwa kutulinda sisi askari wakufunzi wetu katika kipindi chote cha mafunzo takriban miezi 4, na leo tupo hapa, tunashukuru kwa kuhitimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya pekee sana kwetu sisi askari wa jeshi la akiba intake ya 15 na wakufunzi wetu, kwani tunasherehekea kuhitimu mafunzo hayo. Tunakushukuru mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Kilwa Mheshimiwa Christopher M. Ngubiagai kwa mara ya pili kwa kukubali maombi yetu ya kuja kutufungia mafunzo yetu siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru mshauri wa jeshi la akiba wilaya ya Kilwa Luteni Kanali Mwangatwa kwa juhudi za kazi zake kutuletea mafunzo haya. Tunasema Mungu awe nawe, mshauri wetu wa jeshi la akiba. Mheshimiwa mgeni rasmi, pongezi kwa Sameja Ame, kwani juhudi zake tumeziona na ameonesha ushirikiano tangu mwanzo wa mafunzo hadi leo tunamaliza, tupo pamoja naye kwenye shida na changamoto tulizopitia. Hatuna budi kukupongeza Sameja Ame katika ujenzi wa taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pongezi nyingi kwa wakufunzi wetu Staff Sergeant Makame, Sergeant Mbuli na Junior NCO Chepa Chepa kwa kazi ngumu walizopitia. Tulikuwa nao kwenye hatua zote, wametupatia ujuzi nzuri kama vile ujanja wa porini, mbinu za kivita, kwata na matumizi ya silaha mbalimbali, mfano semi automatic rifle SR, submachine gun SMG, light machine gun LMG, rapid propelled grenade RPG na silaha nyinginezo. Kuanza kwa mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo yetu ya mgambo yalianza rasmi mnamo tarehe 3 Julai mwaka 2023 tukiwa askari 134. Kati yao wanawake walikuwa 41 na wanaume walikuwa 93. Leo tunahitimu tukiwa jumla ya askari 92. Kati yetu wanawake wako 24 na wanaume wako 68. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo yetu yalikuwa na mafanikio yafuatayo. Alfa, askari wameweza kupata mafunzo ya ulinzi na usalama. Bravo, askari wameweza kujifunza uzalendo na hamasa ya kuipenda na kutamani kuitumikia nchi yetu kwa uadilifu. Charlie, askari wamejifunza na kufahamu vema matumizi ya silaha mbalimbali kama vile semi-automatic rifle, SR, submachine gun, SMG, light machine gun, LMG na rapid propelled grenade RPG. Delta, askari wamejifunza utii na nidhamu. Echo, askari wamejifunza ukakamavu na jinsi ya kukabiliana na changamoto za kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli mafanikio ni mengi sana. Itoshe tu kusema kwamba mafunzo yamekuwa na mafanikio makubwa. Kwa mantikio, Taifa letu linakwenda kunufaika kupitia askari hawa. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi changamoto. Mbali na mafanikio tuliyoyapata katika mafunzo yetu, zipo changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Alfa, mwitikio hafifu kwa wanajamii. Mwitikio hafifu kwa wanajamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati mafunzo haya yanaendelea, baadhi ya wanasiasa walitumia kama mtaji na ajenda yao kwa maslahi yao kwa kuwashawishi watu wasishiriki bila kujali umuhimu wa mafunzo haya katika kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Bravo. Baadhi ya askari kuacha mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna askari 42 ambao wameacha mafunzo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo za kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, maombi. Mgeni aje mwenyeji apone, nimechombekezea. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Kilwa, tunaomba kukufikishia maombi yetu kama ifuatavyo. Ombi letu la kwanza, kama kutatokea fursa za ajira katika makampuni mbalimbali ya ulinzi, askari wa jeshi la akiba intake ya 15 Mavuji, tunaomba tupewe kipaumbele. Bravo. Mafunzo haya yaendelee kuwa endelevu na kuwafikia wananchi wengi zaidi kwa mustakabali wa kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu. Chali, serikali itoe elimu zaidi kwa wananchi ili wajue umuhimu wa mafunzo haya katika kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu. Delta, serikali kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, serikali kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama iendelee kuboresha mazingira mazuri, iendelee kuboresha mazingira mazuri ya ufanyaji kazi kwa askari wa jeshi la akiba. Eko, serikali iboreshe ushirikiano wa kutosha katika utoaji wa mafunzo, ikiwemo kusaidia baadhi ya mahitaji muhimu kwenye mafunzo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna baadhi ya mahitaji yale muhimu ambayo askari wakati mwingine wanashindwa kuyapata kutokana na changamoto za kiuchumi, kwa mfano combat. Fox, zinapotokea fursa za kujiunga na jeshi la kujenga taifa JKT, askari wenye sifa hitajika ambao wamepitia mafunzo ya jeshi la akiba.
Kwa ndugu zetu Mgambo ambao wanasema intake ya 15 2023 kama sikosei. Tozo nyingi hapa zilipita pita katika kuwatuza, wanasema mimi sio Mswahili vizuri, mimi sikushiriki. Na sikushiriki haimaanishi kwamba kilichofanywa na watu wale au ndugu zangu wale kwamba hakiko pamoja nami. Kiko pamoja nami katika moyo, kwa moyo wangu wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kata hii ni kubwa. Kata hii ni kubwa, ina kilomita zaidi ya 48 mpaka 50 kutoka mwanzo mpaka mwisho. Mimi kama diwani nikiwa sehemu ya wawakilishi wa wananchi katika kata hii, Niliendelea kuishauri serikali sikivu ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan walete shule, kwa sababu changamoto yetu ndani ya kata hii kuwa kuna umbali mpana watoto wetu kwenda kufata shule. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais ametuletea shule. Katika shule ile naweza nikasema 70% ya pale ilipofikia wale ndugu zetu wamechangia. Kwa hiyo hata kama ningalitoa shilingi 100,000 isingetosha, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi. Mimi na serikali yangu zote zilizonizunguka tumekaa na tumesema itakapofikia hatua ya finishing tutakuwa na mahafali ya pamoja ya kuwapongeza wa ndugu zetu wale mgambo jeshi la akiba 2015 intake 23. Kwa nini tufanye hivyo? Kuna mazungumzo hapa yamezungumzwa kwamba watakuwa watiifu kwa Mheshimiwa Rais, watakuwa wasikivu, watakuwa waadilifu, lakini pia watakuwa wakakamavu. Wale wameonyesha uadilifu, wameonyesha usikivu kwa Mheshimiwa Rais kwa kile alichokifanya Mheshimiwa Rais, na wale wamekuwa ni sehemu ya kuwaunga mkono. Tuwapigie makofi kidogo. Naahidi tena, kama utarizia, nitaomba kibali kuwaomba ndugu zetu wale, itatokea siku tutakuwa na mkesha hapa ili kuwaone kwamba hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwalipa shukurani. Lakini kama utarizia, tutakuwa na mkesha pale. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake za kuhakikisha anatoa ujinga pale sekondari ilipo. Tunaenda kufuta ujinga wa watu 9320. Hapa kijiji cha Mavuji kwa sensa iliyopita tuna watu 3873. Mkondaji tuna watu 622. Kiwawa tuna watu 2732. Mchakama tuna watu 2093. Ukijumlisha unaweza kupata 9320. Hoteli tatu na Mandawa tutakuwa na watu 7840. Kwa hiyo hiyo sio juhudi ndogo, tutakuwa pamoja bega kwa bega.
Katika mafunzo haya tumeona wanaposema gender equity, maana yake fupi ni biological difference between men and women, kwamba wapo wanawake na wanaume katika mafunzo haya. Hilo hakika linafurahisha. Lakini pia kuna gender equality, role played by men and women in the society, politically, economically and socially, kwamba wanawake wanaume wanashiriki sawa katika masuala mbalimbali ya kiuchumi, ya kisiasa.
Na pia ambaye ni kamanda wa jeshi la akiba wa wilaya. Kabla ya kusema mengine, nilikuwa naomba kutoa tu kuwafahamisha watu hawa vijana na ambao wengine wapo wa zamani, neno mgambo tulishalifutaga. Hawa wanaitwa jeshi la akiba. Kwa hiyo lakini kwa sababu ni mazoea toka zamani, tumeendelea kuwaita mgambo mgambo. Hawa sio mgambo. Ile itikadi ya mgambo tulishaitoa, sasa hivi tuna jeshi la akiba, na ambavyo ndio maana unaona wana sare zinazofanana, tofauti na zamani. Unakuta huyu ana rangi ya bluu, huyu kijani, huyu buti imeenda kushoto kulia, ilikuwa haieleweki. Kwa hiyo nilikuwa nataka kutoa tu mheshimiwa angalizo, wawe wanawaita jeshi la akiba, sio mgambo. Nadhani imeeleweka. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ni kamanda wa jeshi la akiba wilaya, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Mandawa, afisa tarafa wa tarafa yetu ya Pande, mtendaji wa kata yetu, wenye viti na viongozi mbalimbali, wakufunzi wa jeshi la akiba na wanafunzi wa jeshi la akiba, Wananchi wote, mabibi na mabwana, pamoja nimeona na vijana, watoto, wanafunzi, asalamu alaikum. Sifu Yesu Kristo. Nadhani itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema ya kuweza kushiriki wote hapa kwa pamoja tukiwa na afya njema kwenye hafla hii ya ufungaji wa mafunzo ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa vijana wetu wa Jeshi la Akiba kundi la 15 23 24. Napenda pia kuwashukuru wote ambao mmeweza kuitikia kwenye hii hafla ya ufungaji wa mafunzo haya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ni kamanda wetu wa Jeshi la Akiba wa wilaya, kozi hii ya wanafunzi wa intake ya 15 ilianza rasmi tarehe 3 mwezi wa 7 2023, na wewe pia ulikuja kuifungua rasmi tarehe 26 mwezi wa 7 2023. Kozi hii ilianza na wanafunzi 134. Leo hii tunamaliza na wanafunzi 92. Kwenye mafunzo kuna mambo mengi, kuna taratibu zake. Kwa hiyo hawa wengine ambao hawakuweza kumaliza wameweza kutoka kwa changamoto za mafunzo, na ambayo ni kawaida kwenye mafunzo yetu ya kijeshi. Lakini pamoja na hao kuna watano wao waliondoka wamejiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, waliokuwa wanafuzulia na mafunzo wenzao, wakiwa K walienda watatu na Me walienda wawili. Kwa hiyo wamepangiwa kambi mbalimbali. Lakini na vile vile Mheshimiwa kamanda wetu wa Jeshi la Akiba, kama walivyosoma risala, nadhani kwenye nafasi zote zinazotokea, hasa yeye kwenda Jeshi la Kujenga Taifa, wenye sifa nilikuwa naomba tuwe tunawapa angalau kipaumbele ili kuwapa watu hamasa na wengine ambao waweze kuhudhuria haya mafunzo ambayo serikali imeamua kuyatoa na kuwapa vijana wetu kwa kuwa wazalendo wa kulinda nchi yao. Vijana hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wamejifunza mafunzo mbalimbali ya kijeshi na vile vile taasisi mbalimbali za wilaya yetu wamekuja kuwapa mafunzo ya darasani. Kwa hiyo nina uhakika vijana hawa ulio wapa kiapo leo wameiva na wako vizuri na wako tayari kulitumikia taifa letu. Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe uweze kuongea na wanafunzi, wananchi kwa ujumla na hadhara hii, uwape nasaha zako za mwisho. Karibu sana mheshimiwa.
Mavuji oye! Mavuji safi! Hoi hai! Hai hoi! Ndugu wananchi, mko hai kweli? Makamanda wangu mko hai? Piga kelele! Mafunzo oye! Jeshi la Akiba oye! Mko timamu? Ndugu mwenyekiti wa kijiji chetu cha Mavuji, ndugu katibu tawala wa wilaya yetu wa Kilwa, ndugu mshauri wa jeshi la akiba, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Mandawa, afisa tarafa ya Pande, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, wakufunzi wote wa jeshi la akiba ambao mmefanya kazi yenu vizuri sana, hongereni sana wakufunzi.
Tuwapigie makofi wakufunzi wetu. Wakufunzi bomba si bomba? Makofi kwao basi wakufunzi jamani. Waswahili wanasema ukiona vinaelea, ukiona vinaelea, na sio kila king'acho ni nini. Wengine walisema muache, muache, wameacha wao. Hongereni sana wakufunzi kwa kutokata tamaa. Na leo tarehe 3, baada ya hotuba yangu nitahitimisha kufunga mafunzo haya rasmi. Ndugu vijana wote mnaohitimu mafunzo ya awali ya jeshi letu la akiba, wananchi wa kijiji cha Mavuji, mabibi na mabwana, na wale wote mlioshiriki katika siku njema ya leo, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia oye! Samia safi! Nani kama Samia? Makofi na vigelegele kwa Rais Samia. Mikono juu tunyoshe kwa Samia. Samia oye! Samia safi! Wananchi mpo? Wananchi mpo? Wananchi wa Jangwani mpo? Jangwani oye! Mnyama safi! Simba oye! Wataweza ndugu zetu hawa? Yanga mtaweza? Jamani, tarehe 5 sio mbali. Ndugu mwenyekiti, tusipoteane tarehe 5, tutumiane hata message. Ndugu wananchi, nina furaha ya ajabu sana siku ya leo. Nimefarijika na nimefurahi sana, sina hata neno la kusema baada ya kuona vijana wakakamavu wakipiga ile paredi ya pass out ya kumaliza mafunzo. Hebu tuwashangilie sana vijana wetu. Makofi mengi sana kwa vijana. Vijana ambao wameonyesha ukakamavu, wameonyesha uzalendo, wameonyesha uadilifu. Mwenyezi Mungu awabariki sana vijana wetu. Mwenyezi Mungu awajalie afya njema vijana wetu. Awape umri mrefu wa kulinda taifa letu. Awaondolee na mabalaa na nuksi zote vijana wetu. Ndugu wananchi, kwanza napenda kuchukua nafasi ya kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu kwa kutuwezesha sisi sote leo kukutana hapa Mavuji tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2023 kwa ajili ya kufunga mafunzo haya ya Jeshi la Akiba ambalo mmeanza tangu miezi 4 iliyopita. Natambua siku ya kwanza nilokuja niliwaona vijana wengi wenu wakiwa na wasiwasi wa kumaliza mafunzo, lakini pamoja na safari kuwa ndefu, leo imefika mwisho na mtapata tunu ya kumaliza mafunzo haya. Tuwapigie makofi vijana wetu. Wameweza wakuweza, wameweza wakuweza. Wale waliokimbia vilo vinafanyaje huko waliko? Vilo vyao pu vinadunda kama mpira Jumapili. Ndugu zangu, kwa kweli nichukue nafasi hii kumshukuru sana mshauri wa Jeshi la Akiba kwa kunialika mimi pamoja na kamati yangu nzima ili niweze kufunga mafunzo haya. Aidha, napenda pia kuwashukuru wakufunzi wote walioshiriki kutoa mafunzo haya kwa vijana wetu. Ni imani yangu kuwa vijana wetu wameiva vizuri na sasa wapo tayari kulitumikia taifa. Nyinyi wananchi ni mashahidi, mmewaona vijana wetu wakipita kwenye paredi wakionyesha ujuzi, uweledi, ukakamavu na afya njema. Kwa kweli wameiva na niko tayari baada ya hotuba yangu Kufanya kile ambacho anatarajia kukifanya. Aidha, niwashukuru pia viongozi wote wa kata, viongozi wote wa tarafa na wilaya kwa maandalizi mazuri ambayo mmeyatoa kwa vijana wetu, lakini kwa wakufunzi wa mafunzo haya leo katika siku muhimu ambayo Kilwa, Lindi na taifa tunafurahia kuwapokea vijana wakakamavu, kuongeza nguvu ya ulinzi na usalama na kusukuma gurudumu la maendeleo. Hongereni sana vijana wangu. Ndugu wananchi, mafunzo haya kama nilivyosema hapo awali ina faida nyingi. Faida yake kubwa ya kwanza kuwa wewe binafsi ambaye umepata mafunzo unauweka mwili wako sawa kutokana na mafunzo ambayo umeyapata, yanakufanya unakuwa mkakamavu. Huwezi kuwa unafanana vijana ambao hawako hapa au hawajapata mafunzo kama wewe. Kweli si kweli? Wale ambao mmepata mafunzo, wananchi ni mashahidi, mmeona ukakamavu wao, mmeenda kuwatunza, kuwapongeza na kuwapa kongole kwa mafunzo na weledi waliopata. Hivyo basi sisi ambao tuko hapa tunawapongeza kwa sababu tunajua kama alivyosema mshauri wa jeshi la akiba wilaya yetu ya Kilwa kwamba nyinyi baada ya kumaliza leo mtaingia katika idadi ya Watanzania ambao mtalinda taifa lenu. Hamtokubali taifa lenu kudhalilishwa, hamtakubali taifa lenu kufanywa vitendo vya nyajisi, wakati nyinyi vijana shupavu, hodari, mashababi mpo na mafunzo mehitimu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Hongereni sana vijana kwa kufanya vema mafunzo yenu. Nawapongeza na wale ambao kwa niaba ya wenzao tumewapa hapa vyeti vya kufanya vizuri zaidi. Nyote mmefanya vizuri, na wale wachache wamewakilisha nyinyi kwa kufanya vizuri zaidi. Hongereni sana. Ndugu zangu, hawa vijana mnaona mbele yenu ambao wamehitimu mafunzo haya, kwa kweli wameiva kisawa sawa. Wamefundishwa kutumia silaha nzito na kujifunza namna kukabiliana na adui na pia mbinu za medani, na sasa wako tayari kwenda kupambania taifa letu pale ambapo wanahitajika. Taifa la Tanzania liko tayari kupata mchango mkubwa kutokana na umahiri wenu, uwezo wenu, ujasiri wenu na uzalendo wenu. Karibuni tena nyumbani kujenga taifa hili kwa pamoja. Karibuni sana vijana wangu. Ndugu wananchi, faida nyingine kwao vijana hawa ambao wamepata mafunzo ni kuwa watakuwa vijana wajasiri, hawana tena uoga katika kupambana na kutumika kwenye shughuli nyingine za kiusalama kwa taifa. Ndio maana wanaitwa jeshi la akiba, hawaitwi jeshi la mgambo. Tuwaite kwa pamoja, hongereni jeshi la akiba. Hongereni sana vijana wa jeshi la akiba. Kwa kweli tuna akiba iliyotukuka ya vijana ambao wana uwezo wa kulilinda, kuliendeleza na kujali, kuwa na maadili mema na kuwa na utu wa kuwasaidia wenzao ambao wengine pengine hawajabahatika kupata mafunzo haya. Rai yangu vijana, tumieni vizuri taaluma mlioipata, shirikianeni na viongozi wa vijiji kutokomeza uhalifu na katika matukio yoyote yanayoenda katika vijiji vyenu, katika vitongoji vyenu. Mnafahamu kuwa tuna uhaba wa askari wa jeshi la polisi, na hata vyovyote vile wavyo hatuwezi, ndugu mwenyekiti wa kijiji, kuwa na jeshi ambalo litaweza kuwa katika kila kona, kwa maana kila kitongoji, kila kijiji, kila kata, kila tarafa, ambao wataweza kusimamia ulinzi na usalama. Tunatarajia nyinyi ambao leo mmefanya vyema, mnakwenda kumaliza mafunzo yenu, mtashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kutimiza kiapo chenu mlichokula leo kwa amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mko tayari? Mko tayari? Jeshi la Akiba, mko tayari? Kilindeni kiapo chenu. Makofi kwa vijana wetu. Ndugu wananchi, pia katika rai yangu naomba vijana wetu mwende mkatumike katika shughuli mbalimbali ndani ya wilaya yetu. Tunazo changamoto hasa migogoro ya wakulima na wafugaji. Natoa maagizo kwa viongozi wa vijiji vyote 90 kwenye wilaya yetu ya Kilwa kuwatumia ipasavyo vijana hawa ambao leo wamemaliza mafunzo yao katika kusimamia usalama na amani katika maeneo yetu, na hasa maeneo korofi. Na wale wakorofi, kwa kuwatumia vijana hawa ni vema wakamatwe, waletwe katika vituo vya polisi ili hatua nyingine za kisheria zichukuliwe. Tumesikia kuna watu wanajiita vijogoo katika maeneo fulani fulani. Kweli si kweli? Wananchi, kweli si kweli? Sasa vijana tunao wamekaa miezi 4, wamepata mafunzo, leo wamekamilisha mafunzo yao. Rai yangu kwetu sisi, hasa kwa viongozi wa vijiji, vitongoji, kata, gavana, afisa tarafa, tuwatumie vijana wetu, tusiwaweke tukasahau weledi wao, taaluma yao na ujuzi wao. Tuwatumie katika kuleta hali ya usalama katika maeneo yetu. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza la jeshi la akiba, kuhakikisha amani na utulivu kwenye maeneo yetu. La pili, nimesema wale ambao wameacha mafunzo, ili kusudi wajue mafunzo haya ni muhimu. Ahadi yangu mimi kwenu ni kama ifuatayo. Swala la kwanza, swala la ajira zozote ambazo zitakuja katika taasisi mbalimbali, swala la ajira ambalo litafika kwenye kamati ya usalama ya wilaya Kilwa, na mimi kama mwenyekiti, kwanza nitaangalia vijana wangu wakakamavu wa Mavuji wapo, tuone namna gani ya kuwapatia vijana hawa ili wale waliotoroka na kukimbia na kuona hawa labda mafisi maji, wao ndo watakuwa mafisi maji. Hilo swala la kwanza, natoa ahadi kwenu mbele ya bendera yetu tukufu ya taifa. Msiwe na wasiwasi, lolote jema litaopitia kwenye kamati yangu, vijana wa kwanza kuwafikiria ni nyinyi ambao mnamaliza mafunzo leo. Mmesema mafunzo yanaendelea, ni kweli. Nimepokea ombi lenu na waahidi vijana wangu tutafanya mafunzo haya ya hiari, sio ya lazima, lakini kwa wale ambao wana moyo jasiri na uzalendo tutawafundisha, na kamwe niwaambie hamtojutia miezi yenu 4 kufanya mafunzo, kwa sababu mpo tayari katika daftari la mkuu wa wilaya. Taarifa zako zozote zinazohitajika tunazo, na shughuli yoyote ya kiwilaya kuanzia sasa hivi mwakani na mwaka 25 tuna mambo mengi ambayo tunawahitaji nyinyi mtusaidie wilaya yetu itawalike. Hongereni sana. Mmesema serikali itoe elimu zaidi, tutaendelea kuwaelimisha wananchi wetu umuhimu wa mafunzo ya jeshi la akiba. Lakini nimeomba ushirikiano wa mafunzo, lakini vile vile nimezungumza masuala ya combat na mambo mengine. Wakati nakuja hapa nimezungumza na Luteni Kanali Mkuu wa jeshi la akiba ameniambia changamoto mlizokuwa nazo. Kuanzia sasa tutapanga, mimi na mkurugenzi mtendaji na taasisi zingine, namna bora ya kuwapunguzia makali katika mahitaji yenu, hasa wakati wa mafunzo. Vijana mnaomaliza leo, mwende na jambo moja la kutunza maadili ya Kiafrika na Kitanzania. Ndugu mwenyekiti wa kijiji na mheshimiwa diwani, kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili katika taifa letu. Wananchi, kule si kweli? Hebu tuangalie maadili yetu ya Kitanzania, maadili ya dini zetu na imani zetu inatufundisha nini? Tuachane na kuiga tamaduni za nje, na hasa nyinyi jeshi la akiba. Ukiwa mzalendo, ukiwa Mtanzania, usikopi na kupesti mila na desturi za nje. Uko nje kuna mambo ya ushoga, usagaji na ndoa za jinsia moja. Tuachane nazo. Vijana makamanda, amesikia? Sitarajii kuona kijana wa kike na wa kiume upo kwenye jeshi la akiba alafu dume umeolewa. Yaani dume la mbegu kama comrade ana mumewe. Jamani, inawezekana kweli? Heshima iko wapi? Yaani mimi hapa mume wangu dasi, inawezekana? Sasa kuna watu kwenye nchi zingine wala ni aibu. Anakuja kwambia Mr. DC, my name is John and this is my husband. Hey, huyu ndo, yani naitwa John na huyu ndo mume wangu, dume la mbegu. Anamtangaza mumewe hadharani. Tabia hiyo sio mnacheka. Tabia inaumiza, haifai na ilaaniwe. Kweli si kweli? Huwezi kushika silaha wakati watu washakupitia. Utashikaje bunduki? Bunduki inashikika kweli? Itakutoka tumaka na kuishika hivi na kuendelea hivi bunduki. Jamani, mbona inaondoka bunduki? Uishiki, mikono ishalegea. Mavuji oye! Nawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, nitangaze rasmi kufunga mafunzo haya ya jeshi la akiba kwa mwaka huu 2023, na tutawatangazia intake ya 15 ya mwaka 2023. Nimeifunga rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Gombi tumefunzwa tulinde amani sisi. Walioacha mafunzo wana aibu jamani. Walioacha mafunzo wana aibu jamani. Walitufanyia mengi tukipita mitaani. Nyao tupigane tuishushe tukubwa thamani. Hatukulindwa ugomvi tumelindwa tulinde amani sisi. Jeshi letu lipo makini hapa Tanzania. Jeshi letu lipo makini hapa Tanzania. Tanzania. Karibuni wageni wetu Mavuji mmeingia. Karibuni wageni